Hivi ndivyo muonekano ulivyo wa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, na leo ndio kilele cha wiki ya mwananchi ambapo Young Africans wanafanya tamasha kubwa la siku ya wananchi na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs the Amakhosi kutoka South Africa. Kwa namna ambavyo unaona nje ya dimba hili mapema asubuhi ya leo kupo na hali hii, na tayari ya biashara zimekwisha anza kufanyika na mashabiki wanajitokeza taratibu kuhakikisha uwanja huu unajaa umati wa mashabiki wa Young Africans kushuhudia tamasha hili na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kuletea habari na matukio yote yanayojiri kunako mchezo wa leo mwanzo mpaka siku hii itakapofika tamati. Ninaongea hapa ni Hussein Mchomvu Diego, picha na kupa Bruno. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Pasina kuwasahau K4S Security, wataalamu wa ulinzi pia tuko nao, Silent Ocean, Simba wa Bahari. Tuko nao kuhakikisha wanatupa nguvu kubwa kweli kweli, ambayo sisi Mpenja TV tunakuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Na tukwenda kuletea sasa ni mazungumzo na baadhi ya mashabiki wa soka ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba la Benjamin Mkapa, walau tupate maoni yao kidogo tu kwenye kile ambacho wanaona kitakwenda kujiri kwenye mchezo wa leo na kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, nikusihi tu usiniache. Kaka kwema?
Kama vipi?
Tazama pale tukuone vizuri kwa utulivu.
Kama kaa.
Kheri.
Kweli mwanangu.
Umeamkaje?
Fresh kama unavyoniona hivyo.
Salama. Yanga original group damu.
Hii group.
Okay. Ndo group lenu hii.
Yes, hilo group letu sisi.
Sawa, kwenye group lenu umefika wewe wa kwanza hapa, kuna wengine wapo.
Mimi ndo wa kwanza kwa sababu nimepiga hesabu zangu nikachekecha nikaona hii nikichelewa mambo ya kusukumana mimi sitaki.
Utaki. Mimi nawaacha.
Kwa hiyo mimi naamka saa 12 hapa shapostia jamani mimi shaingi.
Shaingia.
Hivyo, mambo mengine baadaye.
Sawa.
Kwa kama nikutana tukutane ndani humo.
Wakichelewa wenyewe shauri yao.
Amisa alikuwa shakaa. Basi kwa sababu sisi tuna sehemu yetu kwamba wakifika tunakaa pale. Ndio sha point hivyo. Kwa mimi naingia, wenyewe wakija mambo mengine yanaendelea.
Sawa. Nani ambaye unatamani kumuona siku ya leo kwa upande wa wachezaji?
Mtu mwingine jamani, tofauti siku ishajulikana kwamba ni mtu ambaye tunahamu naye mpaka leo hii.
Okay.
Jinsi anavyocheza mpira, jinsi anavyopenda kucheza, si unajua Morrison ndio anajifunza pale, ndio ninachokitaka.
Ndio anajifunza pale Morrison.
Ndio ticha yake yule. Yule ticha yake.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sisi tumekuja kumuona huyo jamaa, ndio kitu cha kwanza hicho. Yaani mimi hamu yangu pia ni kumuona huyo jamaa basi. Licha na starehe zingine hizi ziendelee. Tunataka tumuone je, tulichokiona kwenye mechi zake hizo huko mpaka sasa bado anacho, kwamba je ataitumikia kama tunavyotaka sisi.
No.
Ndio hicho kitu hapo mwanangu. Ndio maana nimewahi sana kuamka.
Sawa. Keza anakula ngapi hapo? Hamna.
Hii friendly match mwanangu. Friendly match mimi nifungwe nisifungwe pote ya pote. Umeona kwa sababu gani? Hii hapa ni kama kupima na uwezo. Ili kupoteza muda kututambulisha sisi lazima tuwe na kitu. Kama kipindi kile tushapigwa ile mechi tulipiga si goli moja, lakini unaona kwenye pitch kitu gani kimefanikiwa, simeta kombe. Lakini sisi tulifunga kwenye friendly match kwamba hii hapa inawezekana.
Ndio.
Tufungwe 5, tufungwe 6 pote ya pote. Imradi kile tunachokihitaji sisi tumejiandaeje basi. Ila unajua hapa Kaizer leo anaweza kapasuka pia. Anaweza kapasuka kwa sababu bado wachezaji wa zamani tunao. Yaani kumkana hapa hamna tunampiga mbili kibosi tu yani kwa sababu tushamwalika, hataki tumuumize.
Bosi.
Kibosi pia anakuwa yes hivyo yani.
Bosi. Sawa.
Hataki pressure yani.
Mjomba nakubali sana. Tuendelee kupanga forever, tusubiri muda wetu. Kaka njoo tuzungumze hapa, njoo. Mnakaa mbali. Fika pale pale.
Burudani kabisa.
Watanzania pale wakuone vizuri. Mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Matarajio yako ni yapi juu ya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi?
Yaani kwanza siku ya leo mimi binafsi nina shangwe ya hali ya juu. Hapo unaponiona nimefika jana usiku natoka Lindi.
Umefika usiku hapa.
Nimelala pale kwenye lile bango naloliona pale la Kibo.
Kile kituo cha daladala pale.
Ndio nilipolala pale.
Okay.
Na humu ndani na nguo.
Okay.
Na ndio maana nimewahi hapa. Yaani leo mbona wanatambua leo?
Okay.
Yaani burudani leo hatari.
Sawa. Jezi kwa wapi? Hamna jezi?
Jezi mwanangu naisubiri.
Inatoka wapi? Au Lindi na wenyewe?
Zile pale jezi zipo.
Wapi wakudanganya?
Yaani kabla ya kuingia humo ndani lazima niwe nayo.
Iko wapi?
Zile pale zipo.
Au tunatungua mpya pale.
Ndio nanunua zile mpya leo.
Okay.
Nimekuja kwa ajili ya burudani.
Sawa.
Skudu. Makudubela.
Natamani kumuona.
Fundi mkubwa sana wewe. Fei atasoma.
Fei?
Fei anasoma. Huo ndio ukweli.
Sawa. Mimi sina cha kubisha. Lindi huko taarifa zikoje? Mwitikio wa mashabiki wa Young Africans kuhusu wiki ya mwananchi huko Lindi ukoje?
Kwa ushahidi maalum mabango utayaona ya Lindi.
Okay.
Majaliwa mwenyewe kasafirisha watu kule kuja kumuona Skudu huko.
Hauko mwenyewe kwa hiyo.
Yaani mimi kama mimi ile gari niliona kama itachelewa, nikaondoka peke yangu.
Ukawaacha.
Nikawaacha. Huo ndio kweli.
Sawa. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Subiri muda wa mchezo na tamasha husika tushuhudie burudani za wananchi.
Makini.
Mchezo kisha tusalale pale lakini.
Kawaida.
Mchezo kisha.
Silali.
Tunaondoka.
Naondoka moja kwa moja. Gari ipo.
Gari saa ngapi?
Gari za usiku zipo pale.
Mfano mchezo umeisha, mechi inaanza saa 1. Siku nzima hii tamasha, mechi za saa 1 mpaka saa 3 hivi. Kama tuko sawa, mchezo utakuwa umeisha.
Dangote.
Unasema nayo.
Nasepa nayo.
Lindi.
Nikatoe taarifa wale waliokuwa wanaangalia kwenye TV sio sawa na mimi niliyokuja hapa. Ukweli ndio uko hivyo.
Kwa huko Lindi sasa unawaambia.
Lazima niwape taarifa kwamba yule Skudu nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu.
Okay. Sawa bana, hongera sana.
Na wewe hongera.
Subiri muda wa mchezo.
Asante.
Sawa.
Ndio inabidi uniambie.
Mimi sijui taswira Ikulu ni lipi.
Hii ndio vazi la Ikulu shehe.
Okay.
Ndio vazi la Ikulu. Kwa hiyo ni kawaida, yani ukiangalia mashabiki wote Yanga lazima wapendeza, sio mimi peke. Ukimwangalia hata dogo janja hapa kapendeza, ana haki yake kupendeza kwa sababu ni nguo, yani sio jezi tu, ni nguo, ni vazi hata Ikulu unaingia nalo. Ndio maana kaenda kuzinduliwa Ikulu, vazi la Ikulu shehe.
Bana, leo ni siku kubwa kwenu. Ni kama siku kuu. Wewe binafsi kipi ambacho unatamani ukiona hasa kwenye siku yote ya leo?
Mimi yote ndio amenileta hapa kuyaona. Yaani yote yaliyoandaliwa yote hapa na viongozi wa Yanga nataka niyaone leo yote.
Ubagui, yani sasa wewe hujatenganisha. Ndio maana mapema uko hapa.
Ndio mapema blaza, mimi mapema nimefika hapa. Mimi shehe, yani sitaki bugudha, nataka niangalie furaha kwa sababu sitaki kuingia uwanjani maana nina kovu. Hiyo shehe hapana. Ndio maana mapema niingie kwa utulivu shehe. Maana wakija, unajua mimi wananchi wako wengi wanakuja hapa. Pata mradi masaa machache hapa patakuwa patoshi. Sasa hizo vurugu sio wengine hatuwezi. Tuwahi mapema. Ili tuangalie burudani kwa raha kwa sababu Yanga bwana, kwa sababu da jamaa kavunjika mkono. Sasa ukivunjika mkono tena umekaa nyumbani, mara umeumwa, mara ndio hivyo tena, ndio kama burudani uzioni za Yanga na kwa tena sio kweli shehe.
Burudani uzioni tena. Sio kweli. Amna Chiefs wanakufa ngapi? Amna Kaizer Chiefs wanakufa.
Shehe, huu ni mpira. Umeona? Mimi sio muumini sana kuweka matokeo nje ya uwanja. Huu ni mpira. Lolote linawezekana. Shona, Yanga kushinda au Kaizer Chiefs kushinda.
Ikichagizwa pia ni mchezo wa kirafiki.
Mchezo wa kirafiki. Yote yanawezekana shehe.
Haya bwana, hongera sana hapa.
Asante.
Una baya mtu wangu.
Asante.
Umependeza, hongera.
Shukrani.
Ni kawaida yenu.
Ni kawaida wala mashabiki wote wa Yanga wamependeza.
Nimechukua hiyo. Nimechukua hiyo.
Shukrani.
Nakubali. Wala nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa soka ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Lengo ni kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi kwenye uwanja huu na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs the Amakhosi. Pasina shaka utakuwa umewaona baadhi yao ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba hili na tayari wamekwisha kupanga foleni hapa. Lengo ni kuingia ndani na kutafuta nafasi kutulia, kusubiri burudani nyingi zilizoandaliwa na mabingwa wa kihistoria Tanzania, Young Africans. Sina la ziada, nikwambie tukana na Mpenja TV sasa mpaka siku hii itakapofika tamati. Kuna vingi unaweza kufahamu na kupata matukio yote kila kinachoendelea kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Naitwa Hussein Mchomu, picha yako Bruno Kawelela, salia nasi.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.